Ila in the meantime tuko naye YY kwenye laini ya simu. YY,
Yes, vipi?
inakuwaje bosi wangu, vipi?
Salama sana ndugu yangu, unasemaje?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Amen.
Corona inakupelekaje ndugu yangu?
Tunang'ang'ana, Mungu ni mwema, vitu ziko sawa, tunaanza kuresume.
Aha. Yes. Unafanya vitu vingi sana, tunakucheki kwenye comedy, unaingia unavaa una act kama watu tofauti tofauti, yani uhalisia watu tofauti tofauti kama vile Jalango, tumekuona kwenye una act kama Jeff, unajua?
Yes. Yes.
Tunakuona pia una advertise magari na bidhaa zingine.
Yes.
Unawezaje kufanya hivi vitu vyote kwa wakati mmoja ndugu yangu?
Unajua vitu mingi saa zingine ni unachukua, unatenga muda.
Yes. Aha.
Unatenga muda, unajiprogram, unajiambia nataka kufanya hii mpaka hapa wakati fulani, kwa sababu tuko na uwezo mwingi. So the best thing in life is to try and use your potential to the fullest. Hiyo ndio kitu unafanya, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya, unapata mtu anafanya kitu moja kutoka saa 1 mpaka saa 6, alafu saa 6 mpaka jioni anapumzika.
Yeah. Hivi
Ila saa 6 mpaka jioni kuna kitu unaweza kuwa unafanya. Sasa mimi I'm trying to ensure that nifanye vile naweza to maximize my potential because I believe I have so much potential.
aha.
Na hii corona imefanya nikagundua niko na potential sana.
Hivi tuseme siku yako inakuwagaje ukiamka asubuhi ama unamkaga saa ngapi? Tupatie siku yako mzima waga inaendaga aje haswa?
Huwa naamka 5,
Saa 11.
saa 11.
Aha.
Nasoma kitabu ama naandika, kwa sababu kuna unapenda kuandika some articles pale kidogo.
Aha.
So nasoma kitabu ama naandika for like 30 minutes ama 45.
Aha.
Nikishapiga naingia kwenye bafu.
Aha.
Naingia kwenye bafu saa 12 already ni ready. Napenda sana kumeditate mimi.
Yep.
Napenda sana kumeditate. Kabla kumeditate, the first thing after, in fact after reading the book, naenda mazoezi.
Yeah.
Naenda mazoezi, napiga mazoezi and then nakuja naoga.
Unaingia gym, eh?
Na basi kwa sasa hivi hakuna vile sasa hii ni corona, majimu mingi hazijafunguliwa.
Yeah.
Sasa napiga nakimbia, kuna place nakimbia kama 6 kilometers.
Yep.
Na come back home.
Aha.
Nakuja napiga shower yangu, natafuta kama niko na ka breakfast napiga.
Mhm.
Kama niko na mkutano, sasa siku yangu inaanzia hapo.
Yep.
Kama ni mkutano naenda, kama kuna clip nafanya, kama kuna editing nafanya, kama kuna jamaa wangu haja deliver video nampigia simu, naanza sasa kufuatilia kazi zangu.
All right.
Yes.
Wewe ni mmoja wa wasanii ushai kuja ukalalamika, na nakumbuka kuna statement kuja ukasema talanta yako haiwezi kamalizwa ama ikauliwa na keyboard na keyboard. Hebu tuongelee wakati uko unalalamika ni kitu gani ulikuwa unapitia maishani mwako?
Hapana, hayo singependa kuyazungumzia kwa sasa kwa sababu yalipita na ni miaka kama 4, kwa sababu ilikuwa 2016.
Aha.
Miaka kama 4 sasa hivi nimegrow, sasa hivi nasikia ya kwamba niko on another level ambayo I'm supposed to have a different level of different complaints for the level imefika sana.
Aha. Mhm.
Ningependa sana nisiguzungumzie iliyopita.
Ya, sawa.
Yes.
Labda tukitaka kujua yaliyopita pia, msha suluhisha tofauti zako wewe na Fred Omondi?
Ish. Nishawahi?
Ushasuluhisha tofauti zako wewe na Fred Omondi?
Hatuna tofauti mimi na Fred Omondi. Fred Omondi rafiki yangu sana huyo. Huyo unajua, acha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Wanaume huwa hawakosani, wanaume huwa wanazozana dakika mbili tatu wanasameheana. Unaona, wanaume hatushikiliangi watu, hatushikangi sisi. We don't hold grudges as men. As men, we fight, we disagree, but we move on.
Ila
Tukipata a point of interest, we move towards the point of interest. Yes, as long as we are common ground.
aha.
Yes.
Kuna time ulikuwa unamiliki ufunguo kabla hata umiliki gari. Hii story ikoje? Ina kweli wote?
Kuna wakati
Ulikuwa unamiliki ufunguo wa gari kabla hata umiliki gari.
ni ukweli kabisa, kabisa, kabisa. Hiyo ni ukweli. Kuna wakati kwa maisha yangu nikianza kitambo sana, nilikuwa mimi na visualize. Unajua hizi vitu zingine unafaa uvisualize kwanza kabla uko nazo.
Aha.
Nilikuwa natamani sana kuwa na gari maisha yangu. Maisha yangu nilikuwa natamani sana kuwa na gari.
Aha.
Sasa nikajiuliza sasa nitafanyaje? Nikajiambia kwanza hata ninunue kifungu ya gari ili nikitembea nayo nahisi ni kama niko na gari.
Yep.
Nikaanza kuihisi. Nikaanza kuhisi ni kama niko na gari, nikaivaa. So I had the feeling, I surrounded myself with the feeling, and this world is all about energy, and I surrounded myself with so much positivity.
Aha. Yep.
And even though vitu hufanyika, and let's say the rest is history.
Aha. Kwa hivyo unaongeaje swala la wasanii Tunaongelea wasanii kwa ujumla, kufake maisha, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya kitu. Uko una kifunguo cha gari lakini hauna gari. Je, unaongeleaje swala kama hilo kwa wasanii ambao mara nyingi unajipata wanajiweka kwenye stress, wanabidi wanaanza kufake maisha, wanaishi maisha ya uongo na vitu kama hivyo? Unaongeleaje wewe?
Kuna difference kati ya kufake it. Unaona ukifungua gari sipo niko nayo ya kuonyeshana, ya kuringia watu ya kwamba niko na gari. Kifunguo gari nikinunua, hata nilikuwa nimeambia hata rafiki yangu Butika, nikamwambia mimi hii kifunguo naimiliki ili ikuwe ishara ya kwamba sasa kifunguo niko nayo, kitu imebaki ni gari. Nilikuwa naitumia kama stepping stone, sikuwa ya kufake it. Na sio vizuri kuishi maisha ya faking. Maisha ya faking is not a good life because when you live a fake life, you're likely to deplete of resources. Anytime you move into a level that you don't belong to, there's somebody that is doing better than you, that you will want to do better than. So ukijipata unataka kukua kama kila mtu, basi hautairidhika kwa hii maisha. Lazima tukue na contentment. We must be contented in life. That is how we become happy.
All right.
Yes.
Tuongelee kazi mpya ambayo nadhani ndio imefanya pia nikakupigia simu, kazi ambayo umefanya na Mwanamteule.
Yes.
Ngoma.
Yes.
Ndo ngoma ya kwanza tumesikia, yani ndo tumeona sehemu yako nyingine pia upande wa talanta yako nyingine ya uimbaji kwa mara ya kwanza.
Yes. Yes.
Hivi ni kitu ambacho unapanga pia kuendelea kukifanya, kutoa mziki, ama ilikuwa tu ni hii moja tu na story imeisha?
Napanga kuendelea na kazi kwa sababu mimi nataka nifanye kazi, nataka nifanye sasa, niendelee kufanya hiyo kazi, kazi ya Mungu. Manake kwa ile dunia I want to die empty. Kuna jamaa anaitwa Myles Munroe alisema ni vizuri sana kukufa empty, ukufe bila na mawazo ya mbona sikufanya haya, mbona sikufanya yale, mbona sikufanya mengine, unaona?
Yep.
Sasa mimi nahisi ya kwamba najua ya kwamba niko na talanta ya uimbaji, lakini mbona sijaingia kwenye studio niimbe, unaona? Sasa hiyo imekuwa ikiniwaza sana. Sasa kwa hivyo Mwana Mtule ni mtu napenda muziki zake.
Yep.
Ni mtu, kuna siku nimechukua ngoma yake nikashare, hata nikaenda kwenye interview nikaulizwa napenda ngoma gani, nikasema nichezeni Alpha Mwanamtule. Alpha Mwanamtule akaniDM akaniambia, "Ah kaka, nashukuru sana, bla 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 bla. Mimi ningependa sana mazoni support uninunue." Sasa nikakuwa mimi na post Mwanamtule, nachukua post yake namwekea. I used to post most of his stuff, most of his work.
Yep.
Sasa nikaona ni kama kumpost mangena hii talanta hainisaidii, jioni ni kama nampea enough. Mbona tusifanye kitu na yeye? Mbona tusifanye kitu na yeye ili sasa badala ya kumpostia tu, at least tena nikuwe involved, nikuwe kama namuendorse, nikuwe kama tunaendorsiana, tusaidiane, unaona?
Yep.
Na tukaagree, tukaingia kwenye studio, tukatoa kazi. Kazi inaweza tung'ang'ane na watu wameipenda sana na inabariki.
Na kazi imetoka, watu wanaipenda.
Yes.
Je, tutarajie nyingine lini, ama bado mtaendelea kufanya na yeye Mwanamteule, ama saizi sasa natarajia kazi yako na udha na
Tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kufanya kazi na mtu yeyote ambaye ana kipaji, mtu yeyote ambaye ni rahisi kufanya kazi na yeye, mtu yeyote ambaye ako willing kufanya kazi na mimi, na sio kwa muziki peke yake, hata kwenye filamu, hata kwenye comedy, uwanja wote, any potential that I have, if it needs support from other artists, from other human beings, I will involve them.
aha. Aha.
Yes.
Safi sana. Watu wanakufuatilia sana lakini hivi nikuulize, tumekuona ukicheza kama Jeff Koinange, ukicheza kama Jalango.
Yes. Yes. Yes.
Je, ni karakta gani zingine pia unaweza kuziigiza?
Character?
Karakta gani zingine unaweza kuziigiza kama vile tulivyoona unaweza fanya kama Jalango, unaweza fanya kama Jeff. Je, wengine ambao unaweza cheza kama hao?
Nimeanza, unajua sauti, kuingiza sauti is a talent, eh? It's a talent that mtu hawezi kutrainiwa. Kwa sababu ni brain inakuwa iko design hivyo, ukisikiza mtu sauti yake inabaki kwenye akili yako.
True. Yep.
Ila tukipractice rahisi itoke. Na nilianza kufanya imitation when I was in high school, eh? When I was in high school, I used to imitate my teachers, and I used to do it so perfect that not zingine nilikuwa naweza imitate principal na watu watoke mbio. Unaona? Sasa mimi naweza fanya voices mingi sana, hata nikikaa chini na mtu for a few hours, niambiwe nifanye voice kama yeye, nipewe time kidogo kama usiku mzima, naweza toka na sauti yake. Sasa siwezi sema ati ni gani ile naweza fanya sauti kama zote as long as nimepewa muda wa kuzi perfect.
Aha.
Yes.
Safi bwana, mimi nasema shukrani sana kuongea nawe YY. Labda la kumalizia tu kwa mafaza ambao wanakusikiza sasa hizi.
Yes.
Unawaambiaje?
Mimi nawaambia mazee wajitie moyo. Najua saa hii shida, saa hii kuna mengi, people are going through a lot. People, some of them are losing hope, many, many are depressed.
Yep.
But I just want to tell them to hang on just a little bit. Waombe tu, just hang on one more day, one more day. Ongeza tu siku moja kwa ile ukienda ku lose hope, ongeza tu siku moja kila siku. Na nakwambia vitu vitakuwa sawa. Na tuendelee kuomba Mungu na tuendelee kufanya kazi. Tusiogope ya kwamba sasa corona imekuja, sasa tuingie sana kwenye kichwa. Ingawa corona iko, tujichunge, Tukuwe tuna sanitize, tukuwe tunanawa mikono, tukuwe tunachunga sana hygiene, but let us not lose the focus.
Safi brother, mimi nasema shukrani sana kwa naye, kila laheri bro.
Asante sana bro, inshallah Mungu akubariki.
Inshallah.